Habari za mchana ndugu zanguni wapendwa, popote pale mlipo, mlioko Afrika, mlioko Ulaya, mlioko Amerika. Kwa majina naitwa Bakari Ally Sefu, mtaalamu wa masuala ya biashara na uwekezaji. Tumeamua kufungua akaunti hii kwa mara ya kwanza ili kuweza kusaidiana katika masuala ya uwekezaji na ufanyaji wa biashara ili kuweza kutatua kitu kinachoitwa financial problem. Unajua asilimia ya watu wengi tunaamini kuwa biashara ndio solution ama ndio njia sahihi ya kutatua shida katika maisha yetu. Jambo ni kweli na hilo ni kweli. Sasa kama ni kweli, lazima kuwe na njia sahihi ya kupita ili uweze kufika mahali ambapo wewe unataka. Nataka nikupe mfano mmoja tu. Tumeshazoea na tunajua hili kwamba biashara ni kuuza na kununua. Mtu tu anaweza akaamua kufanya biashara kwa kuuza na kununua, basi akauza, akaenda sehemu moja akanunua, akaenda sehemu nyingine akauza. Ndivyo kila mtu anaamini hivyo. Tukienda na hiyo scenario hiyo itatupeleka mahali ambapo tukifika tutasema kwamba tunafanya vitu kwa mazoea. Ili kuweza kubadilika, ili uweze kufanya mambo tofauti, epuka sana kufanya vitu kwa mazoea, kwamba tu bana, kwani biashara ni nini? Mimi nitaenda sehemu fulani, nitakodi chumba ama nitakodisha kitu fulani, mimi naanza biashara tu bana, si fulani alianza. Tusifanye vitu kwa mazoea, tuepukane sana na hiyo jambo. Ndio maana tumekuja na hii akaunti yetu mpya ili kuweza kusaidiana katika masuala ya uanzishaji wa biashara na uendelezaji wa biashara. Kama wewe ndio unaanza biashara, uko sehemu sahihi kabisa. Na wewe kama umeshaanza biashara, unahitaji biashara yako itoke level moja iende level nyingine, uko sehemu sahihi sana. Naomba tufuate katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Bakari Ally, na katika TikTok Bakari Ally, Instagram Bakari Ally, Twitter Bakari Ally, Facebook pia Bakari Ally, kwenye YouTube Bakari Ally. Uko sehemu sahihi, usiogope. Na vizuri zaidi uweze kuwa na tabia ya kujijengea watu wanaokuzunguka wawe sahihi na malengo sawa na wewe. Ndio maana kuna msemo unasema your network to a net worth, yaani kwamba watu ambao wanakuzunguka ndio determination yako, yaani ndio uhalisia ya hali ya uchumi wako. So kuepuka na hilo sana, tafadhali sana unaweza ukashare video hii, ukacomment, ukatufollow, na ukashare kwa watu wengine, na ukalike na ucomment chochote unachojisikia kwamba uko sahihi, wala usiogope. Leo na pointi zangu tatu tu, napenda tu ni share na nyinyi ndugu zanguni mahali popote pale ulipo. Pointi ya kwanza, kwa nini biashara unaamini ndio mkombozi katika shida zetu? Moja, biashara, ili uwe mfanyabiashara bora, pointi ya kwanza, lazima uwe ni mtu wa kusolve ama wa kutatua matatizo katika sehemu husika. Mfano, ili uweze kufanya biashara iliyo sahihi na kuepukana masuala ya kukopi biashara ya mtu na ukaifanya jinsi ilivyo, lazima uwe na kitu ambacho kinakuruhusu wewe kufanikiwa kufanya biashara yako. Fanya kwanza uchunguzi, watu wazungu wanaita research. You have to do the research first. Ukishafanya research katika sehemu ambayo wewe unataka kufanya biashara yako, lazima uanalyze kwamba hawa watu wa hii eneo wanakumbwa ama wanasumbuliwa na shida gani. Ukishapata hiyo shida ambayo wao inawasumbua, wewe sasa unatafuta solution, njia ya kutatua matatizo yao. Wengi wetu tunafeli hapo, tunaamini tu kwamba fulani kafungua duka la kuuza nguo na nguo za mitumba, nguo za chakula, acha tuna mimi nifungue duka la kuuza chakula. Hapana, utafeli, na ndio maana tunazidi kufeli na kufeli na kuendelea kufeli, mitaji na katika na katika kila siku, na watu wanazingishia kwamba bana, mimi nimechezewa. Hapana, fanya kwanza research. Ukishafanya research, jua tatizo na ugundue tatizo ni nini, ili uweze kufanikiwa katika mambo yako wewe unayotaka kufanya, na hii itakusaidia sana. Ukija na solution tayari kila mtu atapenda hiyo biashara yako, kwa sababu Wewe umekuja kuwatatulia matatizo. Nakupa mfano kidogo halisi. Kuna eneo unaweza ukaenda ukakuta watu wanapenda kuvaa nguo nzuri sana, alafu ukaja kujikuta umbali wanaotembea wao kutoka ile eneo wanapoishi na eneo wanaochukulia nguo ni mbali sana. Sasa wewe unachotaka kufanya pale, baada ya kufanya uchunguzi na ukapata majibu yaliyo sahihi, waletee karibu. Wewe unakuwa umerahisisha kuliko kukopi na kupesti. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili ambalo wewe litakusaidia ni kutengeneza jukwaa la wateja. Yaani maana yake wewe biashara yako umelenga wateja wa aina gani? Tuna wateja wa aina tatu. Kuna wateja ambao wao wanadili ama wanazingatia sana vitu vya high quality, yani vitu standard. So aina ya hawa watu hawaangalii maswala ya bei. Wao wanachoangalia ni the quality of the product ambayo wewe unatoa. So wakati umeshafanya uchunguzi, umepata jibu ya shida, sasa chagua grupu gani la watu ambao wewe unataka kudili nao, unataka kufanya nao biashara. Unataka kufanya biashara na watu ambao wanadili na vitu ambavyo ni standard, they don't care about the price, ama unataka kudili na wale watu ambao ni wa medium, yani wanataka vitu vya kati na bei sio ya chini sana, ama unataka kudili na wale watu ambao tu ninunue ninunue tu, mradi ninunue. So yani yeye anachoangalia haangalii ubora wa kitu, anachoangalia ni bei. Lakini ukawa unajua anayefanya biashara kwa kuangalia bei ana asilimia 70 sana ya kufeli hiyo biashara. Hilo ni jambo la pili. So jambo la kwanza nikukumbusha, nimesema lazima ufanye uchunguzi, ugundue shida ya tatizo ni nini, wewe uje kama solution. La pili, uchague grupu ya watu ambao wewe unataka kufanya nao kazi. Ya tatu, hizo product zako unazitoa wapi? Yaani umeshapata shida tayari, umeshapata grupu ya watu tayari, hiyo biashara yako wewe unaitoa wapi? Hivi ni vitu vitatu ndugu zangu vya kuzingatia sana ili uanze biashara. Hii ni hatua ya mtu ambaye anataka kuanza biashara. Hizo ndio hatua tatu ambazo ndugu zangu ni chache nimependa kushare na wewe kwa video ya kwanza ili uweze kufanikisha katika njia zetu ambazo kila mtu zitamsaidia. Ndugu zangu, usiogope, namba ya simu iko hapo chini, unaweza ukapiga muda wowote ule, ama ukipenda tukuunge katika grupu yetu ya WhatsApp ya wanafamilia ili tuweze kwenda pamoja. Ni vizuri sana ndugu yangu, bila kusahau biashara ni nzuri pale unapokuwa umefuata taratibu za biashara. Tuepuke sana kufanya vitu vya mazoea, yani tunauza na kununua just that, ndio tunajua tu kwamba lazima mtu auze anunue, auze anunue, ndio biashara. Biashara haipo hivyo. Ndio maana ukienda sokoni saa hizi utakuta watu, kila mtu anafanya biashara ile ile. Huyu alifungua duka ya nguo, huyu anafungua duka ya nguo. Kwa sababu gani? Ni research. Hukufanya research, wewe tu umeona fulani amefungua duka la nguo na anauza. Ogopa sana hiyo ndugu zanguni. Mimi ningependa kuwashukuru kwa siku ya leo, tuweze kufuatiliana kwa video zingine, na ili uwe wa kwanza kupata video zetu, tafadhali tufuatilie katika mitandao yetu, usubscribe na kutufollow ili uweze uwe wa kwanza kupokea video zetu na ziweze kukusaidia. Tafadhali sana nimekuambia, your network, it is your net worth. Maana yake wanaokuzunguruka ndio watakutengenezea, wanakudetermine wewe ni mtu wa aina gani. Tafadhali elimu hii usikubali uipate peke yako, share na rafiki zako, ndugu pamoja na jamaa. Asanteni sana, mimi hapa niwatakie mchana mwema na tukutane kwa video zingine zinazokuja. Asanteni sana na bye.